Habari gani mpendwa mtazamaji wa Sunrise TZ, majina yangu matatu naitwa Fasadi Mohamed Salanga. Leo nakwenda kukufundisha jinsi ya kutengeneza sabuni ya mche kama hiyo unavyoiona. Usika nami mwanzo mpaka mwisho. Kama umpenda video hii usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Usika nami mwanzo mpaka mwisho. Karibu sana, karibu sana.
Okay, kwanza kabisa tuna kitabu chetu hiki hapo, Jiandalie Ajira, kina masomo mbalimbali ya utengenezaji wa bidhaa mbalimbali za viwandani na zile zisizokuwa za viwandani. Ina vipimo ya masomo yetu yaliyopo humo, masomo yako mbalimbali, sabuni ya maji, sabuni ya magadi na vitu kadha. Kitabu cha pili ni hiko Sunrise, sabuni ya magadi na tiba. Kitabu hiki ni soft copy, unatumia kwa WhatsApp. Kina utengenezaji wa sabuni za magadi na pia sabuni za tiba zile za asili, za kahawa, za mkaratusi, za mwani na sabuni kadha wa kadha. Kitabu kingine Sunrise, usindikaji unalipa. Kitabu hiki kimehusu mambo ya usindikaji, ni kama pilipili, achari, kusindika ndimu, peanut butter, viungo, ungalishe na vitu vingine kadha wa kadha. Vitabu vyetu vyote ni soft copy, unatumia kwa WhatsApp au email. Asante sana, twende kwenye somo la leo.
Okay, kwanza kabisa tuna madarasa yetu hapa ya WhatsApp. Kama mtu unahitaji kujiunga, tuna madarasa ya aina mbalimbali, sabuni za tiba, darasa la ubuyu wa Zanzibar, vijora vya batiki, usindikaji na darasa la sabuni za mche na vitu vingine kadha wa kadha. Ukihitaji ni online kwa WhatsApp, karibu sana. Kwenye description kuna linki na kupeleka WhatsApp. Leo twende tukaiangalie sabuni ya mche. Siku ya kwanza niliamka kama hivyo, nikaandaa caustic solution kama hivyo. Caustic solution ni muunganiko wa caustic soda na maji. Kwa hiyo niliandaa muunganiko wa caustic soda na maji. Kwa hiyo hapa nikawa nakoroga, hakikisha unakoroga vizuri, hakikisha umevaa boot, maski usoni, umevaa gloves kama unavyoona hivyo, kisha unaendelea kukoroga kama hivyo unavyoona. Kwa baada ya hapa naendelea kutia caustic soda yangu. Hapa ninaweka kidogo kidogo ili niweze kukoroga iweze kuchanganyika vizuri. Weka kwa makini sana, hii ni kali, inaweza ikakuchubua au inaweza ikakuunguza. Wengi walisema mwalimu, unaanzia katikati, hatuoni unavyoandaa caustic. Caustic nimepima hiyo, vipimo vipo. Kama unahitaji unaweza ukanicheki kwa WhatsApp nikakuelezea. Kuna maujanja mengi ya kutengeneza sabuni, labda huyajui, njoo tukupe maujanja hayo utayaona. Baada ya masaa 24 nikaipima na hydrometer nikapata bome 30. Kilichofuata mafuta yangu yaliganda kama nilivyokuambia mwanzo, kama siko home, nipo kwenye kiwanda kimoja hivi cha mjasiriamali mwenzetu kinaitwa Sugar Enterprises hapa Manyara Babati. Umeona ziwa Babati lile kwa mbali kule linaonekana. Kwa hiyo hapa nilichemsha maji juu nikaweka dumu ili kuweza kuyeyusha mafuta yaweze kuyeyuka. Kwa hiyo baada ya hapa kitu ambacho kilifuata tulipima tena bome kupata bome ambayo inahitajika, na hatua iliyofuata tulianza kuchuja mafuta yetu kama hivyo unavyoona kwa chujio, kwa sababu mafuta yanakuwa mengine machafu, kwa hiyo unayachuja kama hivyo. Sabuni ya leo tunakwenda kutengeneza ya kipande ya kawaida kabisa, sio kama ya magadi kama mlivyonizoea. Ukihitaji kujifunza njoo WhatsApp niambie, Mwalimu Salanga nataka kujifunza sabuni ya kipande na magadi, nitakupa mwongozo. Kuna gharama utazilipia. Wengi huwa wanaziogopa hizi gharama na matokeo yake wanakwenda kutengeneza, wanapoteza, wanakosea, kwa sababu sabuni ya magadi hata ikizidi gramu 100 tu ya caustic inaweza kuwasha, inaweza ikawa ngumu kuliko kawaida. Kwa hiyo wengi huwa wanakimbia hizi gharama na wanakwenda kuharibu mafuta lita 20, lita 10, wanaingia hasara kubwa sana. Ndio hivyo, ila mimi nakuambia elimu gharama haizidi gharama ya ujinga. Hapa naendelea kupima mafuta yangu kama hivyo unavyoona, na yachuja, naweka safi kabisa tayari kwa kuyatumia. Kwa hiyo nikishachuja hivyo, nimeshamaliza kuyachuja. Hapo umeona kuna mengine na mabonge mabonge kama vile kwenye kuyeyusha pale hayakuyeyuka vizuri. Umeona kama hivyo unavyoona hapo. Baada ya hapa nikaanza kupima kwa vipimo vyangu kama unavyoona hapo kwa kutumia dumu. Mafuta yapimwi na ndoo, yanatumiwa dumu kwenye mgongo wa dumu humo. Hapa pembeni nina hizi hapa zinaitwa sodium silicate. Moldi yangu leo natumia ya chuma, nimeshaipaka grease. Bahati mbaya grease nilitumia ile nyekundu. Kwa hiyo wewe tumia grease ambayo Inatakiwa kama una moldi ya mbao, tumia moldi ya mbao. Nikaenda kuweka sodium silicate kwenye michanganyiko yangu hii miwili. Kwenye michanganyiko yangu hii miwili pia tunafanya mentorship ya kufungua kiwanda kidogo cha sabuni ya magadi au tiba. Mentorship maana yake usimamizi, ule usimamizi, kufundishwa jinsi gani unatakiwa ufanye, vitu gani vya kufuata. Tuna kitabu chetu kinaitwa Mwongozo wa Kufungua Kiwanda Kidogo cha Sabuni ya Mche. Hicho kitabu ni soft copy, unatumiwa kwa WhatsApp. Kwa hiyo kama utakihitaji utanitafuta, mimi nitakupa mwongozo upi wa kufanya. Mle tumeandika vitu mbalimbali, kwa nini sabuni iwe laini, kwa nini sabuni iwe ngumu, soko linasemaje, ujanja sokoni, mafuta yamepanda, unafanyaje ili upate faida. Vitu vingi tumeelezea mle. Kwa hiyo kama upo serious unahitaji kupata hichi kitu, utatutafuta kwa WhatsApp, utaniambia nahitaji hicho kitabu cha mwongozo wa kufungua kiwanda cha sabuni ya mche. Hapa natia caustic soda solution kama unavyoona hivyo, kisha nakoroga. Na humu natia caustic soda solution kama unavyoona hivyo, kisha nakoroga. Hii tunapiga michanganyiko miwili. Sikupenda tuchanganye yote kwa pamoja kwa sababu ukorogaji wake ni mgumu. Kwa hiyo na hii miti ya kukorogea leo sina mzuri sana. Yule mwenzangu ndo ana mti mzuri huu hapa, mwiko mzuri kabisa. Kwa hiyo unaweza ukaenda porini ukaukata mti wako ukauchuna ukaacha safi, afu kisha ukauanika ukawa unatumia kwenye kutengeneza sabuni. Wengi mna complicate mpaka muende madukani mkanunue mchele nusu nazi sita hiyo sasa. Mnakwenda wapi huko? Kwa hiyo bora utengeneze mwenyewe, unaianika inakauka safi, unakuwa unaitumia. Mi baada ya kukoroga hapo muda mrefu hivyo kama unavyoona mpaka ianze kuchanganyika, nikaona mti wangu haunitoshi kukorogea hapa, nikaamua kubadilishana. Kwa hiyo mimi niliingia kwenye hili jungu la huyu na huyu akaenda kwenye jungu lile ili kuweza kukoroga vizuri kama inavyotakiwa, kwa sababu sabuni usipokoroga vizuri inaweza kusababisha kuwa na vidonda vidonda au yakatoka yale maji ya nini wanaita? Maji ya kuwasha yale, caustic solution isijichanganye vizuri na mafuta. Kwa hapa tulikoroga mpaka ianze kung'aa. Ilianza kung'aa, nadhani unaiona hapo inavyoanza kung'aa. Baada ya hapa, kitu ambacho kilifuata tulienda kuweka kwenye moldi yetu. Tulikwenda kuweka kwenye moldi yetu. Vitabu tunavyo vya aina nyingi. Kuna kitabu kinaitwa Ujiandalie Ajira. Hicho kitabu kina masomo mengi mengi sana. Ila hicho cha mwongozo wa kufungua kiwanda cha sabuni ni kina sabuni tu. Kwa hiyo ukija, hebu niambie hivyo hivyo kitabu cha mwongozo wa kufungua kiwanda cha sabuni, kiwanda kidogo cha sabuni, called the process. Kwa hiyo baada ya hapa niliandaa mchanganyiko wangu kwenda kuweka kwenye moldi ya chuma. Nimeweka video nyingi kwa kutumia moldi ya chuma, moldi ya mbao, nyingi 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 sana na sana sana sana. Kama ndio umeiona hii video, hebu jaribu kuangalia hapo kwenye videos, unaweza kukuta video nyingi sana. Nadhani umeona hapo mchanganyiko wangu na ujaza kwenye hiyo moldi yangu kama hivyo unavyoona. Okay, hapo kama unavyoiona hivyo imeshaanza kukauka hapo. Hiyo ndo sabuni yetu imeshaanza kukauka. Kwa hiyo kitu ambacho unakifanya hapo, unaisubiria tu iende kukauka vizuri na uweze kuitoa kwenye moldi na kisha uanze kuikata, kuweka muhuri tayari kwa kupeleka sokoni. Kwa hiyo sasa hapo kitu ambacho kinafuata hapo, tuliipiga panga. Baada ya kukauka tuliweka panga pembeni humo, tukaitoa hiyo sabuni yetu, alafu tukaenda kuikata kama unavyoona hapo mbele. Panaonyesha kuna video endapo ilishutiwa vibaya, kwa sababu mimi ambaye huwa nashoot hizi video ndo nilikuwa nafanya hiyo kazi. Kwa hiyo ilikuwa ngumu, yule aliyoshuti alikosea kuishuti video, alisimamisha kamera, kwa hiyo matokeo yake ililazwa hivyo. Ila in short, video ya kukata nilishaiweka YouTube, inaelezea namna gani tunakata sabuni yetu. Kwa hiyo fikiria hiyo sabuni kubwa namna hiyo hapa, afu ukosee vipimo, afu manake uingie hasara. Pia kama hujui jinsi ya kurudia mabaki yanayobakia kwenye sabuni, kwenye kitabu chetu tumeandika kitabu kile cha mwongozo wa kufungua kiwanda cha ujasiriamali. Tumeandika vitu gani ambavyo unatakiwa ufanye ili uweze kufungua kiwanda cha sabuni na kurudia mabaki ambayo yanabakia. Yaani mabaki namaanisha zile sabuni ndogo ndogo, wengi wanazitupa au wanaziuza kwa bei rahisi. Ila sisi tutakuelekeza namna gani ya kurudia yale mabaki na uweze kutumia tena siku nyingine na iwe sabuni nyingine zaidi. Hii ni Sunrise, imewafaidisha wengi mno, wengi mno. Tukianza kutaja majina hapa Wengi wengi wengi, ila kama wewe imekufaidisha pia unaweza ukacomment hapo chini alama ya moto, au ukasema mimi nipo, mimi ni Nesta niko Mbeya, mimi imenifaidisha, mimi Happy Gelvas niko Manyara, niko Mara, mimi naitwa Madam Mwanahamisi niko Babati. Wengi wengi, kama imekufaidisha uta comment hapo chini utasema uko wapi, maana sisi ni ndugu wa mtandaoni. Sisi ni ndugu wa mtandaoni, tumefahamiana mtandaoni na wengine huwa tumeshakutana na tumeshare mambo mengi sana. Nadhani mnafahamu sabuni huwa ikikatwa kwa urefu afu kisha tunalaza kibao hivyo, tunasimamisha kibao. Kibao mara ya kwanza unalaza, ya pili unasimamisha, kisha unakata. Umeona kama hapa tukikata kuna mabaki hayo yanabakia hapo hapo. Nadhani unaona hayo, kuna kipande hicho cha juu. Hichi unakifanyaje? Kwa hiyo mabaki yanayobakia hapo tunakwenda kuyarudia tena. Jinsi ya kutengeneza yake tumeshaandikia kwenye kitabu chetu cha mwongozo wa kufungua kiwanda cha kidogo cha sabuni ya mche na magadi. Kama uko positive, una ndoto za upambanaji kuhusu sabuni, jipatie hicho kitabu kizuri sana kwako wewe, kitakufaa. Narudia tena, kitabu ni soft copy, unatumiwa kwa WhatsApp. Unaweza kukisoma kwa kutumia simu yako au unaweza kwenda kukiprint stationery ukakitumia. Elimu ni gharama, ujinga gharama zaidi. Mimi naamini hivyo. Kwa hiyo ni wewe tu jinsi unavyoamua kwenye kujiposition kwenye biashara yako, na sisi tumekuelekeza kwenye kitabu mambo mbalimbali, namna ya kuendana na soko, namna ya kubadilika kutokana na mafuta yalivyopanda, wewe unabadilika vipi kwenda namna nyingine. Ni kitabu kidogo ila kina maarifa makubwa ambayo yanaweza kukufanya sio wewe ambao uko wewe hivyo. Ukiona mambo yako hayaendi, ujue kuna namna unavyofikiria na labda umekosea namna ya kufikiri. Hebu ujaribu kujifunza kwa watu au badilisha namna ya kufikiri. Kuna sehemu unajiona uko sahihi, kumbe hauko sahihi. Acha misimamo ambayo imeshapitwa na wakati. Tunaendelea kukata hivyo. Kuna wekundu kwa mbali, unaona hapo. Huu wekundu ulitokea kwa sababu grisi waliotumia ile ilikuwa nyekundu. Kwa hiyo unatakiwa utumie grisi ya kawaida kama utatumia box la chuma. Kama utatumia box la chuma, usitumie kabisa grisi, utatumia nylon. Nadhani wale waliopo kwenye magrupu wanafahamu na kazi zetu tunavyofundishana wanafahamu namna gani huwa tunafanya. Nimeshazikata, nimemaliza. Kinachofuata tunakwenda kuweka muhuri. Muhuri wangu hapo. Je, unauhitaji muhuri na uwe nao? Nitafute WhatsApp niambie. Kwenye kitabu chetu cha mwongozo wa ujasiriamali tutakuelekeza namna ya kupata muhuri au namna ya kufanya ili upate muhuri. Ila ni simple sana, nadhani wengine wanafahamu. Kwa hiyo kama wewe ufahamu, unaweza kunicheki WhatsApp nikakupa mwongozo wa jinsi ya kupata muhuri na wewe ukaweka ukawa unapiga kwenye sabuni zako ili kulinda soko lako, ili kujitangaza na hata wateja wako wajue wako serious. Sabuni yangu ni hii hapo, iko tayari kabisa, tayari kwa kuweka kwenye box, tayari kwa kwenda sokoni. Hiki ilikuwa ni kiwandani tunawafundisha hapa. Nadhani wao wakiweka kwenye box nitawatumia picha mtaona, ila mimi nishafundisha, niliishia hapa, nirudi zangu nyumbani. Nawatakia siku njema, bye bye. Naitwa Mwalimu Saranga kutoka Sunrise. Ujasiriamali ni ajira. Wanasema take the common things and make it special. Chukua kitu cha kawaida kifanye kwenye hali isiyokuwa ya kawaida. Ndio kitu ambacho nakifanya mimi kila siku, na kusogezea fursa ambayo ni kitu cha kawaida sana na unaweza kukifanya kwa hali isiyokuwa ya kawaida. Njoo nikupe ujanja kwa nini nitengeneza sabuni nyeupe hivi au sabuni za mtindo huu. Lengo kuendana na kitu gani? Lengo niingie vipi sokoni? Njoo nikupe ujanja kwenye kitabu chetu cha mwongozo wa kufungua kiwanda cha ujasiriamali, kiwanda cha sabuni ya mche kidogo. Karibu sana.